Serikali imeanzisha mpango wa ujenzi wa chuo cha mafunzo ya utabibu katika eneo la Kachibora huko Trans Nzoia. Hii ni mojawapo ya mikakati ya kuhakikisha huduma bora za afya katika eneo la Cherangany.
Takwimu kutoka idara ya elimu ya uuguzi zaonyesha kuwa jumla ya wanafunzi 30,000 waliomaliza elimu ya sekondari hutuma maombi ya kujiunga na vyuo vya mafunzo ya utabibu kila mwaka, huku asilimia 50 pekee wakipata nafasi hizo. Ni kwa sababu hizo serikali imeanzisha mpango wa ujenzi wa chuo hicho katika eneo la Kachibora, kaunti ya Trans Nzoia.
Today we are on a fact-finding mission. This is our first visit. We were invited.
Tuna applicants kama 30,000 na tunaweza kutake only half of those. So when we have an institution like this, it can increase the number of opportunities yenye tutakuwa nayo.
Hii ni kamati ambayo inasimamia wanajaribu kuzunguka katika taifa la Kenya kuangalia ni mbinu gani watatumia kuweza kustawisha shule haya, kwa sababu pia wanachunga viwango.
Mbunge wa Cherangany Joshua Kutuny, ambaye pia ni naibu mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu afya, akisema kuwa ujenzi wa chuo hicho katika eneo hili itasaidia kuimarisha sekta ya afya katika eneo hili, kuwapunguzia wanafunzi mahangaiko kusafiri mwendo mrefu ili kujiunga na taaluma ya utabibu, mbali na kusisimua uchumi wa eneo hili.
Kwa hivyo mimi ninaona kwamba itatuletea manufaa sana kiuchumi na vile vile pia kimasomo katika sehemu hii, na itakuwa ni kama ni chuo ya kwanza katika eneo bunge hii. Kwa hivyo nataka kushukuru sana. Yeah.
Itatumia pesa ngapi?
Tayari tumetenga zaidi ya milioni 7 ya kuzindua mradi huu. Kwa hivyo pesa hizo zipo tayari, tunangoja tu kauli ya wao, sisi tuanze.
KMTC ikifika hapa ni kumaanisha watoto wenye wanamaliza form 4 watapata nafasi ya kukuja kwa masomo ya kuwa udaktari ama kuwa muuguzi and other people who work in the health sector. So watu wa hapa watapata nafasi zitaongezeka. Hata saa hii tuko na wao wenye wako kwa KMTC, lakini nafasi zitaongezeka.
Aidha, kamati inayoshughulikia vyuo vya mafunzo ya utabibu nchini ikifurahishwa na hatua ya bunge la kitaifa kutengea pesa vyuo hivyo baada ya shirika la USAID kusitisha ufadhili wake.
Kwa hivyo kamati ikachukua nafasi wakati wale washikadau walipoondoka ama wafadhili, sisi tumeweka ndani ya budget sasa zaidi ya milioni 680 kupitia kwa KMTC ili wanafunzi waweze kunufaika kwa kuomba mkopo ya elimu.
Yeye ametuletea hii maendeleo ili tuwa watoto wetu wakuwe na masomo, wakuwe madaktari. Na manufaa ya kukua hapa, kwanza hawa wanafunzi watakuwa wanasaidiana na madaktari kutibu watu katika hiyo hospitali ya Kachibora. Sasa wataongezea umuhimu wa hiyo hospitali.
Wenyewe wanasema kwamba ujenzi wa chuo cha uuguzi katika eneo hili itasaidia kuimarisha sekta ya afya katika kaunti ya Trans Nzoia. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Cherangany, kaunti ya Trans Nzoia.